Wangu pana ndugu zangu, pana kaka zangu, baba yangu pana mmoja anakuitwa Mzee Muhammad Fadhili. Ninachokisema mie naingia moja kwa moja kunako hali zetu za maisha pano. Vijana wazee wa Makunduchi Kajengwa, tuikatae CCM kwa nguvu zote. Wameshindwa kutuongoza, hawana dira, hawana mwelekeo, hawana hata dalili ya huo mwelekeo. Kwa hiyo naanza kwa kusema hawa wameleta siasa ya vyama vingi ili tuongoze, baada ya kuona chama kimoja kimeshindwa kuongoza nchi. Siasa imekuja kwa kuchagua, kila mtu atizame upande anaotaka, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Hakuna no, hii ni kwa mujibu wa sheria walizozitunga wenyewe. Sasa siasa inapokushinda huwezi kuongoza, na ukashindwa siasa, hata kuongoza mke mwenye nyumbani mwako pia kacha kushinda, kwa sababu kuchagua huna siasa. Na lilo ndio tatizo tulilonalo sie sasa. Tudanganywa tukadanganyika kuhusu siasa. Watuletee siasa ambayo ya kutukoroga watu wa kusini, na ino si Makunduchi tu, ino ya za kusini kote, na ndio maana tuko wa kipaumbele kuumwa kino chama kichokuwa sicho, na tumetenda jitihada kubwa ya kukichukua kino chama. Kama kura Pemba tumekwenda piga, kama kura Mji Mkongwe tumekwenda piga. Hiyo mie menkuta kama si akili ngepigwa mimi huko Mji Mkongwe. Unasikia bana? Pano watu una uchaguzi uliopita, mama yangu mimi mgonjwa akaja chukuliwa sana na akapiga kura. Hata wacha hiyo siasa, hata akili haingi akilini. Kura zilipigwa tangu saa 8 usiku, kura nyingine zikapigwa majeshi mapolisi 10 10. Basi hata kuzihesabu kura hizo kunaoga. Au si maajabu hiyo? Wana watu wameshindwa kutuongoza. Ndugu zangu wakae, jamaa tutokeni huko nye. Hakuna watu wanaumwa chama uko nyuma kama watu wapaje. Sasa wabaki watu sita tu, wote wamechoka. Sasa leo kuno kae njo wilayani. Jamaa tutizame wilaya. Ngamna watu wakae 10 walofika humo. Watu 10 wakae nitafutia ni kama wilayani. Wanakotokea wengine tahamu tatu kuiji. Leo tunaongozwa ni watu hawana huruma, maskini. Huruma hawana. Walimu wa kutusomesha Makunduchi wanatokea mjini. Mwalimu kuna mona kuna mpakia, sie tunagoma kuwapakia njiani kwa msaada. Wao gari zao zinakuja maofisini hapo, hata kwa msaada walimu wanashindwa. Mwalimu anakwambia natokea Mahonda. Hafiki, kuna mchukua mjini mpaka meli 5 kama nasizia. Kachoko. Kana sizia, kana kuja tusomeshea nini sie? Makunduchi ilosomesha watu kuanzia Mjambiani, ilosomesha Bwejuu, ikasomesha Paje. Makunduchi mwalimu akatokea Mahonda. Kwa shida ipi tulionayo tukatoe mwalimu Mahonda? Zinu ni dalili kwa kuwa watu washindwa. Washindwa kufikiria. Sasa walichobaki mnuno tu. Wao wanunuka mkuta kanaongoza serikali yeye kananunia lipi? Mie nilokoseshwa wana wane. Ne wana wamekosesha wana wane. Unasikia? Wana wane mmewakosa. Si ndio kupita kwa mie nunu. Wamenitendea vitendo vikubwa vikubwa. Leo wao kwa kutoa nunu tu. Si hatutoi, si hatutoi. Ndio hiyo siasa hawana. Wameshindwa kuwashawishi watu kuwafuata. Sasa wanatumia nguvu. Maskini ndugu zetu. Mimi naomba wazee wa Makunduchi, kama mna wana kama maaskari sijui manani, washaurini watoto jamani, wanaangamia. Kuna maangamizi, kunaangamia kabla hata hujafika huko kwa kuangamia. Na mimi naomba vijana wazee tuzidishe dua, tuamke usiku tuswali, tuombe dua, tuzidi kupiga dua. Sio tumeona wano mtu pano kagumchungwa kafu.
Dhuluma zao, kwa sababu kuwa huna siasa sasa kuna baki kununa, mwisho kuna dhulumu. Wacha dhulumu mara ngapi? Mwisho wale dhulumu hawajaona. Waambieni wanakele bwana, mimi makala Makunduchi mmekaa nao sana, ni watu wanaobidii, wanaojitihada sana, lakini wakafika makazini mwao wanapotoshwa, wanakuwa wanabadilika. We mtu una akili yako Mzanzibari kweli, ukampiga mtu panga, ukampiga mtu mnyororo Tuambieni wene tu jamaa, hali tunakwenda nayo sio. Mwisho wanakuja kwetu wanajuta, nentende lakini kutende simesa kusamehe, Mungu kacha kusamehe. Na sasa kifo kwani si dakika tu? Kuna vifo kama vinachukua nusu saa sasa. Vifo dakika tu unasikia mtu kafu. Sote tumekuwa tuna pressure, hakuna mzima mno. Na ino si kusini wala kaskazini. Tuna mashaka chungu nzima yalotujaa. Yaani ukalala kuna jiuza kiwanja changu kesho kichabaki kile. Mara kuna sikia unakuja uwanja ndege, mara kuna sikia leo, mara leo paje. Ino leo watu wanaliza na tangu asubuhi. Maduka yanavunjwa. Na huko mjini kote tunasikia wanavunja vibanda vya mbele. Leo mpaka duka sijui nini zinakuja barua, sio wengine wanatujia. Sisi tumezoea kudhulumiwa bana. Mimi kama mzulumigwa baba mzima na kuja tiswalipi jengine mie. Lakini wana walikuwa hawajazoea, naambia piga tano, kupiga mbili vile, piga tano. Wewe sikuwa kuja kupiga kura. Kupiga mbili piga tano. Lakini kama kuna akili toka huko. Na nawaahidi mie mikutano inayokuja watu mje kwa wingi, kadi zitarudi kama ubuyu. Ana hivyo sasa watu andiki sote mpaka amekatiwa kadi. Haya katua jaje ama nawe kwa kaya gani? Kaya ya jaje hiyo? Mimi kuna mkache kadi weje? Mimi yangu sitaki tutakuletea za wenyewe. Usifahamu bwana. Kwa hiyo watu wakae jamani, tuamke jamaa. Hali inavyokwenda, hali mbaya sana. Mno mnamoka maana sasa nyewe wengi wa CCM wanageza masiara na mambo. Yana mambo ya zibara bwana, kuna sikia wanahamishwa Loliondo. Hatujasikia hayo sie? Njoo na kwanza huko. Uwanja ndege, uwanja ndege, huo uwanja ndege mimi silisoma mambo ya ndege. Ndege inaruka paje? Kwa mwelekeo upi na ya mjini kwa mwelekeo upi? Viwanja kama hamna habari watu wakajengwa. Sisi siku tatu ni mchamfuata. Hapo chini mnaporingia, huo msitu wenu wa hifadhi huo. Mchaje niambia kitachotokea. Mchaje niambia mimi watu wamekaa na misitu miaka 10. Sio wenyewe tumepigana tunagombana hata humo. Leo mtu kanatoka huko kanakuja na tuzaka akachukua tu. Na yani hajatendeka pano tu. Huko Muroa huko msitu uchukuliwa. Watu wanauzwa msitu wa hifadhi huu. Ni hifadhi na ijua Jozani tu. Sisi tumegombana hata si ndugu kwa ndugu. Sasa wano mama kaseme pano bora wazungu. Wazungu hawana ubaya na sie. Wanaotuongoza ndio wabaya. Jambo lolote bana kuongozwa huo moto usitie mguu. Sio tumepita sehemu za askari, kuna kitu kinaitwa taka discipline. Hata njia za kupita ufahamishwe. Ndio sisi tulivyo watu. Kwa hiyo msitu usikatwe, msitu hatuja ukata huo. Miaka mingapi tu. Basi leo anakuja mtu nataka nijenge nyumba zangu mimi, kana pachukua tu. Watu wala si mtu wa Makunduchi, wala si mtu wa Zanzibar, wala si mtu wa Unguja. Kaja tu kana pachukua. Nyie kweli mdumbu je hivyo jamaa tukajengwa? Nyie mnageza masihara na mnageza sie labda jaje. Data zetu hazijafeli. Kila tulolisema linakuja, lichakuja. Na mchalona. Menyu ambiwa watu wa Makunduchi, tutiliwa maji, hamna maji. Tutiliwa maji sie mnara unajengwa, hamna maji. Nakwambia ni mie Kibondo. Wewe kuna siasa tu. We, miezi mitatu baada ya uchaguzi hailifika. Bomba haina tenda kazi. Na sie tunasema kwa mifano. Tuambie kuna mnara kibanda maji wa maji. Ujengwa kisiasa. Wakaambiwa kama nyie msimaliza mnara, Wizara ya Maji anaambia tukabidhini mnara wenu. Wakaambiwa lakini mnapotukabidhi lijazeni hilo tangi maji lijae. Tena mtukabidhi sie kama wizara. Mbona hali lijazwa maji mpaka leo? Sasa nao michafu nikamwambia hamna maji nyie. Nyie mnakona hamna maji, hamna maji. Ndio yale yale maji ya kampeni. Kura wa sijui kama anataka kura hawaliwaka.
Hazilihesabigwa. Maana kule kama mgombea wakilishi ni wapigi vibaya vibaya. Sasa mimi nawaomba watu wakajengwa jamaa, tutokeni CCM. Tutokeni. Wano walobaki wano, wengine wana maslahi yao na maslahi yao, hata aibu kusema madogo madogo sana. Ingekuwa angalau kuna kwa kitu tunatambua, kwa sababu sisi tuwejua tunakaa nao, majirani zetu, ndugu zetu, wanakubali ipi walotuzidi. Sie bwana, tunawaambia hatucharudi nyuma, tutakuwa bega kwa bega mpaka mng'oke. Sie bwana, tumeona madhila yao, tumekona, tumetembea nchi za nje, tumekona watu wanavyoishi, tumetembea mijini. Menywa mdogo miaka 80 ukapita Mlandege, kuna tambua napita Mlandege, kapite Mlandege leo kama hulipita na kihanjifu, kama roho yako nyepesi, washindwa kutuongoza. Ewe kijiji kino kikakose maji kajengwa, tuwe hatuna maji sie mpaka ifike siku tatu za miaka ifike huko paje na ndio wataalamu hawayeji alivyo. Haya kuko kwa kuzima kupi, ajira hawana, maji hawana, elimu njoja hivyo. Walimu walosoma kae hawana ajira. Walimu tuko natoka Mahonda aje asomeshe kae kesa ya kusini, kanangia gari 4. Jamani, si dhuluma inakwenda ino nyie? Ndio kweli tuachie waendelee tu wano kama hawana mpango wa kutuua. Leo maduka wesikusana leseni, wesichukua pesa za watu, wesichukua nini? Ati maduka vibanda vivunjwe sawa. Si hatukatai. Wavunje basi hata kwa utaratibu. Utaratibu tuteni bwana. Saa 8 usiku vibanda tusivione. Hata kutuambia ya hivyo tu, msituambie kistaarabu na hauna. Tuambie ndivyo mnavyokuona nyinyi ndivyo. Lakini wanakuja watu kuna jikundi tu tunatambua wana askari au nani. Wewe bwana kesho uvunje siku tatu. Jamaa tunakwenda sivyo nyie. Tutokeni CCM sio wano. Wewe sishindwa kutuongoza. Ndio maana wabaki kutumia maguvu. Kuna mpiga mtu halafu kuna mtibu kwa hospitalini kwako. Ingawa hakuna matibabu tu ya hivyo, lakini kuna mtibu. Gharama zile kuna zitoa wapi? Sio kama kuna haribu tu ya maisha ya watu. Hapana lolote lililobaki. Wewe Makunduchi. Makunduchi. Mimi nafikiri mnashuhudia makuta yanayojengwa hapo chini. Kila siku ardhi inakwenda zake. Kila leo. Na nyinyi mnayasikia tu kwa upande wa pili. Sasa yanakuja kuno kwetu. Sisi tuna hazina. Hazina yetu, ardhi yetu nzuri kwa kila kitu. Ardhi yote wameichukua. Yote wameichukua. Uko paje mashaka. Kila siku vilio. Manake watu wanakuja na tepu wanapima. Mpaka tunasikia kwenye mawe wenyewe wanasutana huko. Oh, matarumbeta kiwanja kijapimwa. Hawana mtambo nani kapimisha vipi amesijui. Namna sijui. Kila mtu havi wanajichukulia tu na ubaya unauma. Wana watu pano sipao. Makunduchi inaongozwa. Makunduchi nchi na historia ya elimu. Leo viongozi wanakotoka, tatu wenyewe wanakotokea. Ndio kweli si aibu ni kama Makunduchi ino ninatambua mie. Walotoka watu wakubwa kina Hassan bin Amer. Kwa kweli bana, muda sina. Naomba kumkaribisha mgeni rasmi Mheshimiwa. Asalamu alaykum.
ACT Wazalendo. Jamaa, tumfahamu msemaji wa wazee, tumsikii. Haya, tunatakiwa tuambie wenzetu kwamba CCM si chama. CCM nia yao kutuua, kwa sababu kwa njia hiyo wevo CCM wakusudi kutuua. Jamaa, tuamkeni jamani. ACT Wazalendo tuje na fulana zino. Naomba ukawima tuoneshe hizo fulana. Tunakuza fulana na zino fulana ni fulana ambazo ukisa
Wangu pana ndugu zangu, pana kaka zangu, baba yangu pana mmoja kana kutwa mzee Muhammad Fadhili. Ninachokisema mie naingia moja kwa moja kunako hali zetu za maisha pano. Vijana wazee wa Makunduchi Kajengwa, tuikatae CCM kwa nguvu zote. Wameshindwa kutuongoza, hawana dira, hawana mwelekeo, hawana hata dalili ya huo mwelekeo. Kwa hiyo naanza kwa kusema hawa wameleta siasa ya vyama vingi ili tuongoze.
Baada ya kuona chama kimoja kimeshindwa kuongoza nchi, siasa imekuja kwa kuchagua, kila mtu atizame upande anaotaka, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Hakuna no, hii ni kwa mujibu wa sheria walizozitunga wenyewe. Sasa siasa inapokushinda huwezi kuongoza, na ukashindwa siasa, hata kuongoza mke mwenye nyumbani mwako pia kacha kushinda, kwa sababu kuchagua huna siasa. Na lilo ndio tatizo tulilonalo sie sasa. Tudanganywa tukadanganyika kuhusu siasa. Watuletee siasa ambayo ya kutukoroga watu wa kusini, na ino si Makunduchi tu, ino ya za kusini kote, na ndio maana tuko kipaumbele kuumwa kino chama kichokuwa sicho, na tumetenda jitihada kubwa ya kukichukua kino chama. Kama kura Pemba tumekwenda piga, kama kura Mji Mkongwe tumekwenda piga. Hiyo mie menkuta kama si akili ngepigwa mio kwa Mji Mkongwe. Unasikia bana? Pano watu una uchaguzi uliopita, mama yangu mimi mgonjwa akaja chukuliwa sana na akapiga kura. Hata wacha hiyo siasa, hata akili haingi akilini. Kura zilipigwa tangu saa 8 usiku, kura nyingine zikapigwa majeshi mapolisi 10 10. Basi hata kuzihesabu kura hizo kunaona. Au si maajabu hiyo? Wana watu wameshindwa kutuongoza. Ndugu zangu wakae, jamaa tutokeni huko nye. Hakuna watu wanaumwa chama uko nyuma kama watu wapaje. Sasa wabaki watu sita tu, wote wamechoka. Sasa leo kuno kae njo wilayani. Jamaa tutizame wilaya. Ngamna watu wakae 10 walofika humo. Watu 10 wakae nitafutia kama wilayani. Wanakotokea wengine tahamu tahatu kuiji. Leo tunaongozwa ni watu hawana huruma, maskini. Huruma hawana. Walimu wa kutusomesha Makunduchi wanatokea mjini. Mwalimu kuna mona kuna mpakia, sie tunagoma kuwapakia njiani kwa msaada. Wao gari zao zinakuja maofisini hapo, hata kwa msaada walimu wanashindwa. Mwalimu anakwambia natokea Mahonda. Hafiki, kuna mchukua mjini mpaka meli 5 kama nasizia. Kachoko. Kana sizia, kana kuja tusomeshea nini sie? Makunduchi ilosomesha watu kuanzia Mjambiani, ilosomesha Bwejuu, ikasomesha Paje. Makunduchi mwalimu akatokea Mahonda. Kwa shida ipi tulionayo tukatoe mwalimu Mahonda? Zinu ni dalili kwa kuwa watu washindwa. Washindwa kufikiria. Sasa walichobaki mnuno tu. Wao wanunuka mkuta kanaongoza serikali yeye kananunia lipi? Mie nilokoseshwa wana wane. Mie wana wamekosesha wana wane. Unasikia? Wana wane mmewakosa. Si ndio kupita kwa mie nunu. Wamenitendea vitendo vikubwa vikubwa. Leo wao kwa kutoa nunu tu. Si hatutoi, si hatutoi. Ndio hiyo siasa hawana. Wameshindwa kuwashawishi watu kuwafuata. Sasa wanatumia nguvu. Maskini ndugu zetu, mimi naomba wazee wa Makunduchi, kama mna wana kama maaskari sijui manani, washaurini watoto jamani, wanaangamia. Kuna maangamizi, kuna angamia kabla hata hujafika huko kwa kuangamia. Na mimi naomba vijana wazee tuzidishe dua, tuamke usiku tuswali, tuombe dua, tuzidi kupiga dua. Sio tumeona wano mtu pano kagumchungwa kafu kwa dhuluma zao, kwa sababu kuwa huna siasa. Sasa kuna baki kununa, mwisho kuna dhulumu. Wacha dhulumu mara ngapi? Mwisho wale dhulumu hawajaona. Waambieni wanakele bwana, mimi makala Makunduchi mmekaa nao sana, ni watu wanaobidii, wanaojitihada sana, lakini wakafika makazini mwao wanapotoshwa, wanakuwa wanabadilika. We mtu una akili yako Mzanzibari kweli, ukampiga mtu panga, ukampiga mtu mnyororo? Tuambieni wewe tu jamaa, Hali tunakwenda nayo sio. Mwisho wanakuja kwetu wanajuta. Mtende lakini kutende simesa kusamehe Mungu kacha kusamehe. Na sasa kifo kwani si dakika tu? Kuna vifo kama vinachukua nusu saa sasa. Vifo dakika tu unasikia mtu kafu. Sote tumekuwa tuna pressure, hakuna mzima mno. Na ino si kusini wala kaskazini. Tuna mashaka chungu nzima yalotujaa. Yaani ukalala kuna jiuza kiwanja changu kesho kichabaki kile. Mara kuna sikia unakuja uwanja ndege, mara kuna sikia leo, mara leo paje. Ndio leo watu wanaliza na tangu asubuhi. Maduka yanavunjwa. Na huko mjini kote tunasikia wanavunja vibanda vya mbele. Leo mpaka duka sijui nini zinakuja barua, sio wengine wanatujia. Sisi tumezoea kudhulumiwa bana. Mimi kama mzulumigwa baba mzima na kuja tiswalipi jengine mie. Lakini wana walikuwa hajazoea, naambia piga tano, kupiga mbili vile, piga tano. Wewe sikuwa kuja kupiga kura. Kupiga mbili piga tano. Lakini kama kuna akili toka huko. Na nawaahidi mie mikutano inayokuja watu mje kwa wingi, kadi zicharudi kama ubuyu. Ana hivyo sasa watu andiki sote mpaka amekatiwa kadi. Haya katua jaje ama nawe kwa kaya gani? Kaya ya jaje hiyo? Mimi kuna mkatia kadi weje? Mimi yangu sitaki tutakuletea za wenyewe. Usifahamu bwana. Kwa hiyo watu wakae jamani, tuamke jamaa. Hali inavyokwenda, hali mbaya sana. Mno mnamoka. Maana sasa nyie wengi wa CCM wanageza masiara na mambo. Yana mambo ya zibara bwana. Kuna sikia wanahamishwa Loliondo. Hatujasikia hayo sie? Njoo na kwanza huko. Uwanja ndege, uwanja ndege, huo uwanja ndege mimi silisoma mambo ya ndege. Ndege inaruka paje? Kwa mwelekeo upi na ya mjini kwa mwelekeo upi? Viwanja kama hamna habari watu wakajengwa. Sisi siku tatu ni mchamfuata. Hapo chini mnaporingia, huo msitu wenu wa hifadhi huo. Mchaje niambia kitachotokea. Mchaje niambia mimi watu wamekaa na misitu miaka 10. Sio wenyewe tumepigana tunagombana hata humo. Leo mtu kanatoka huko kanakuja na tuzaka akachukua tu. Na yani hajatendeka pano tu. Huko Muroa huko msitu uchukuliwa. Watu wanauzwa msitu wa hifadhi huu. Ni hifadhi na ijua ya Jozani tu. Sisi tumegombana hata si ndugu kwa ndugu. Sasa wano mama kaseme pano bora wazungu. Wazungu hawana ubaya na sie. Wanaotuongoza ndio wabaya. Jambo lolote bana kuongozwa huo moto usitie mguu. Sio tunatopita sehemu za askari, kuna kitu kinaitwa taka discipline. Hata njia za kupita ufahamishwe. Ndio sisi tulivyo watu. Kwa hiyo msitu usikatwe, msitu hatuja ukata huo. Miaka mingapi tu. Haya, basi leo anakuja mtu nataka nijenge nyumba zangu mimi, kana pachukua tu. Watu wala si mtu wa Makunduchi, wala si mtu wa Zanzibar, wala si mtu wa Unguja. Kaja tu kana pachukua. Nyie kweli mdumbu je hivyo jamaa tukajengwa? Nyie mnageza masihara na mnageza sie labda jaje. Data zetu hazijafeli. Kila tulolisema linakuja, lichakuja. Na mchalona. Menyu ambiwa watu wa Makunduchi, tutiliwa maji, hamna maji. Tutiliwa maji sie mnara unajengwa, hamna maji. Nakwambia ni mie Kibondo. Wewe kuna siasa tu. We, miezi mitatu baada ya uchaguzi helifika. Bomba haina tenda kazi. Na sie tunasema kwa mifano, tuambie kuna mnara kibanda maji wa maji ujengwa kisiasa. Wakaambiwa kama nyie msimaliza mnara, Wizara ya Maji anaambia tukabidhini mnara wenu. Wakaambiwa lakini mnapotukabidhi lijazeni hilo tangi maji lijae. Tena mtukabidhi sie kama wizara. Mbona halijazwa maji mpaka leo? Sasa nao michafu nikamwambia hamna maji nyie. Nyie mnakona hamna maji, hamna maji. Ndio yale yale maji ya kampeni. Kura wa sijui kama anataka kura hawaliwaka. Hazilihesabigwa. Maana kule kama mgombea wakilishi ni wapigi vibaya vibaya. Sasa mimi nawaomba watu wakajengwa jamaa. Tutokeni CCM. Tutokeni. Wano walobaki wano. Wengine wana maslahi yao na maslahi yao. Hata aibu kusema madogo. Madogo sana. Ingekuwa angalau kuna kwa kitu tunatambua. Kwa sababu sisi tuwejua tunakaa nao, majirani zetu, ndugu zetu, wanakubali ipi? Walotuzidi.
Sio bwana, tunawaambia hatutarudi nyuma, tutakuwa bega kwa bega mpaka mng'oke. Sie bwana, tumeona madhila yao, tumekona, tumetembea nchi za nje, tumekona watu wanavyoishi, tumetembea mijini. Menywa mdogo miaka 80 ukapita Mlandege, kuna tambua napita Mlandege, kapite Mlandege leo kama hulipita na kihanjifu, kama roho yako nyepesi, washindwa kutuongoza. Ewe kijiji kino kikakose maji kajengwa, tuwe hatuna maji sie mpaka ifike siku tatu za miaka ifike huko paje na ndio wataalamu tahawayeji alivyo. Haya kuko kwa kuzima kupi, ajira hawana, maji hawana, elimu njoja hivyo. Walimu walosoma kae hawana ajira. Walimu tuko natoka Mahonda aje asomeshe kae kesa ya kusini, kanangia gari nne. Jamani, si dhuluma inakwenda ino nyie? Ndio kweli tuwachie waendelee tu wano kama hawana mpango wa kutuua. Leo maduka wesikusana leseni, wesichukua pesa za watu, wesichukua nini, ati maduka vibanda vivunjwe sawa, si hatukatai, wavunje basi hata kwa utaratibu. Utaratibu tuteni bwana, saa 8 usiku vibanda tusivione. Hata kutuambia ya hivyo tu, msituambie kistaarabu maana hauna. Tuambie ndivyo mnavyokuona nyie ndivyo. Lakini wanakuja watu kuna jikundi tu tunatambua wana askari au nani. Wewe bwana kesho uvunje siku tatu. Jamaa tunakwenda sivyo nyie. Tutokeni CCM sio wano. Wewe sishindwa kutuongoza. Ndio maana wabaki kutumia maguvu. Unampiga mtu halafu kuna mtibu kwa hospitalini kwako. Ingawa hakuna matibabu tu ya hivyo, lakini kuna mtibu. Gharama zile kuna zitoa wapi? Sio kama kuna haribu tu ya maisha ya watu. Hapana lolote lililobaki. Wewe Makunduchi. Mimi nafikiri mnashuhudia makutano jengo hapo chini. Kila siku ardhi inakwenda zake. Kila leo. Na nyinyi mnayasikia tu kwa upande wa pili. Sasa yanakuja kuno kwetu. Sisi tuna hazina. Hazina yetu, ardhi yetu nzuri kwa kila kitu. Ardhi yote wameichukua. Yote wameichukua. Uko paje mashaka. Kila siku vilio. Manake watu wanakuja na tepu wanapima. Mpaka tunasikia kwenye mawe wenyewe wanasutana huko. Oh, matarumbeta kiwanja kijapimwa. Hawana mtambo nani kapimisha vipi amesijui. Namna sijui. Kila mtu havi wanajichukulia tu na ubaya unauma. Wana watu pano sipao. Makunduchi inaongozwa. Makunduchi nchi na historia ya elimu. Leo viongozi wanakotoka, hatu wenyewe wanakotokea. Ndio kweli si aibu ni kama Makunduchi ino ninatambua mie. Walotoka watu wakubwa kina Hassan bin Amer. Kwa kweli bana, muda sina, naomba kumkaribisha mgeni rasmi.